Inakuwaje mtazamaji wa Global TV? Hii ni channel ya kijanja, channel ya kizazi, channel ya kibaba kabisa, channel ya kishua ambayo inakugea zile habari zote ambazo zina trend hapa town. Lakini pia kuna vitu vyote ambavyo vinaendelea hapa town pia unaweza kuvipata kupitia Global TV. Endelea kubaki hapo hapo. Leo bwana, tupo na jamaa mmoja hivi ambaye anafanya vizuri ile kinoma noma. Jamaa anaitwa Papa Mafido, tupo naye hapa saa hii tunapiga naye exclusive interview, huwezi kuipata sehemu nyingine yote isipokuwa ni Global TV. Endelea kubaki hapo hapo. Wewe Wisho Boy Vampire Between, sauti ya Simba, Afkasto Kindi la Kizera, mwamba wa Mashariki, the international and best presenter in town, na kupanishia mchongo mzima hapa. Inakuwa Papa Mafido?
Mzuka laana dingi.
Harakati ni aje mzee?
Ah, harakati ni hip hop laana ndugu yangu.
Bana, toka Bongo Stars imemalizika, tunaona bado upo hapa kwa Dar es Salaam. So kuna mbishe gani ambazo unapiga saa hii?
Ase kuna mbeshe kibao kwa sababu unajua lazima nifanye mbeshe za kupata huo Zimbabwe ili niweze kusaminisha mambo yangu yote yakae katika ile harakati ambayo iko originali.
Okay.
Sababu bado na mandoto mengi sana dingi. Si unajua na mandoto ya kumwoa Wema Sepetu, kwa hiyo lazima niparangane laana.
That's what's up. Bana, nimesikia hivi juzi kati kwamba kuna manager ambao wamekufuata, kuna lebo ambayo imekufuata. Unaweza kutusanua ni lebo gani ambayo imekufuata kwa ajili ya kufanya mission na wewe?
Kuna lebo moja inaitwa Bab G1 ambaye ni Bab G1 Entertainment ambaye ndio imenifuata mimi, tayari tumeshaandikishana nao, tumeshasainiana nao. Kwa hiyo kilichobaki tu ni kazi tu kutoa kazi ambazo zinatakiwa ziwepo mitandaoni kama video, audio. Kwa hiyo tayari tumeshasainiana nao kila kitu, mikataba.
Okay, hiyo issue ya kuachia track, hiyo project iko fresh au bado ndo ipo katika maandalizi?
Audio tayari zipo, kwa hiyo sasa hivi ndio tulikuwa tunataka tuongee na Alfani na Nskana na Paxi, kuna mwanangu mmoja anaitwa Paxi. Kwa hiyo tunaweza kuongea nao tukafanya nao video kati ya watu wawili kwa sababu na video tatu.
Okay.
Kwa hiyo nategemea kufanya nao watu watatu video yangu.
Hamna hata moja ambayo tayari umesha release.
Lirezi ipo moja inaitwa Nawapa Mizuka Watu Kati ambayo nilifanya kabla sijaingia kwenye management, pia na yenyewe inafanya vizuri kwenye mitandao.
That's what's up. So ni kitu gani ambacho wewe umekifurahi kwenye hiyo management au wamejaribu kukwambia bwana tutafanya kitu fulani kitu fulani kitu fulani kwenye mkataba mpaka ukaingia nao huo mkataba?
Uzuri wa hiyo management bana ni management ambayo inanikea mimi kwa sababu mimi nimekuja Dar es Salaam hapa nilikuwa sina sehemu maalum ya kukaa, nakaa kwa masela. Kama unavyojua si vijana tunapotoka mikoani tunakuja huku tunakaa kwa vijana. Wamenipangisha nyumba mimi, wamenitengenezea mazingira mimi. Pia sasa hivi niko katika driving school na somea mambo ya leseni, wameniambia nikishapata leseni kidogo nitaacha kuprint. Si unajua tuna print sana.
Okay. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wana print ile life, au sio?
Si umeona yenyewe ndingangu hii hapa, hii inaitwa mbwa bubu. Hii ndingangu hii hapa.
Okay, nani ambaye ana design masuala mazima ya mavazi kwa upande wako? Siku moja hivi ilikuwa kama tarehe 7 hivi nakumbuka, ka siku ya uzinduzi wa Bongo Star Search. Naona ulikula vitu fulani hivi amazing. So nikashindwa kuelewa, da huyu jamaa hivi vitu nani ambaye amemdesignia na vitu vingine kama hizo. So kwa kuwa leo upo hapa kwa Mbanyu, utugee story nzima, nani ambaye anakudesignia zile mbishe na nani ambaye alikwambia uvae kama vile mzee baba?
Unajua bana, mimi nimesoma sana ulimwengu. Naposema mimi sijawahi kusoma shule ya shule, japokuwa sisi wa Tanzania bado tuko katika elimu ya shule ndio kila kitu.
That's what's up.
Lakini hatuipi kipaumbele. Kuna elimu moja hatuwajui kama elimu ya duniani. Yaani watu mpaka leo hii hamna Mtanzania anajua mlimwengu ni nani. Mlimwengu ni mtu anaishi maisha ya kila aina, afu anakuja anakaa katika system ya kuangalia maisha yote.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana najikutaga mimi najitrust sana kwenye kitu ninachokifanya. Nguo na design mwenyewe. Mimi naamini kila kitu chochote ninachokifanya nikiamini mimi nafanya.
Okay.
Simwangalii mtu aina yote. Ndio maana hata mimi nina ndoto ya kuja kumwoa Wema Sepetu, japokuwa watu wananiambia huwezi, naambia hamna, si mashavu tu.
Okay, that's what's up. Bana, Papa Mafido ni moja kati ya watu ambao ana ndoto ya kumuoa Wema Sepetu. So mimi nataka unisanue hapa saa hii kwamba ile process yako kumuoa Wema Sepetu imefikia wapi mzee baba?
Yaani kwanza uzuri moja Wema Sepenga bana au Wema Sepetu, kuna vitu ambavyo wanavipenda. Ukiweza kuvifanikisha vile vitu unamuoa tu.
Okay. Ni vitu gani hivyo?
Kwanza anapenda mashavu, jacks, uwe na jacks mingi.
Sasa mitonyo unayo mzee baba?
Sasa kama tuna management si ndio inasimamia?
Kwa management itasimamia mchongo mzima wewe kumuoa Wema Sepetu. Ni kitu gani ambacho Wema amekuvutia mzee?
Unajua Wema mimi kuanzia zamani, unajua watu wanaonijua Arusha, ni ukitaka kuchukua comment za Arusha nzima, mimi ni mchoraji, nachora picha.
Okay.
Kuanzia mimi nikiwa msingi, picha yangu ya kwanza kuchora nikiwa la 7 ilikuwa ni picha ya Wema.
Okay.
Ndio picha ambayo nilichoraga ya kwanza ni katika mashindano ya kuchora, ni nikamchora, ndio picha ya kwanza kuchora. Yaani ni mtu ambaye namkubali, yani sio leo wala jana.
Ndio maana mimi nimesema hata akiwa na wanaume 19,000 mimi nitakuwa 10,000 hata 20,000 hata siwazi, lakini na hata akifa mimi naoa kaburi yani.
Okay, hata akifa bana Papa Mafido yeye anaoa kaburi la Wema Sepetu. Ni jinsi gani ambavyo jamaa anaonyesha zoea ambavyo anampenda sana Wema Sepetu na vitu vingine kama hizo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.